Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Na ulimwengu unayaona haya yote, na Baraza la Usalama litakutana leo, lakini unafahamu kuwa nini? Baraza hili litakutana kutimiza wajibu, lakini halitokuwa na jambo lolote. Hebu nikumbusheni, kuna tukio gani la karibuni lilitokea? Kwa sababu Baraza la Usalama lilikutana, kidogo nimeghafilika. Kuna Baraza la Usalama lilikutana likagoma kwenda na azimio. Wakaenda na hatua tu, lakini hawakwenda na azimio ambalo lingeashiria Marekani kutumia veto yake. Hawakwenda na azimio. Nadhani hata mara hii wanaweza kwenda bila azimio, wataenda tu na hili. Sasa taarifa iliyotolewa na Qatar, unajua kuna taarifa zilitolewa jana kadhaa ikisema kuwa Qatar inajiondoa kwenye usuluhishi na itaacha hili jukumu kwa sababu ya shambulizi lililofanywa na Israeli kwake. Lakini taarifa iliyotolewa na Qatar inasema kuwa Qatar itaendelea kujaribu kupatanisha usitishaji wa vita na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza licha ya shambulizi baya la Israeli dhidi ya makao ya Hamas huko Doha. Waziri mkuu alizungumza hayo akiwa anaongea na vyombo vya habari. Watu 6 waliripotiwa kufariki, akiwemo mtoto wa mpatanishi mkuu wa Hamas Khalil Al-Hayya na afisa usalama wa Qatar katika shambulio la anga ambalo halijawahi kutokea, ambalo lilitishia kukwamisha juhudi za upatanishi. Waziri Mkuu Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani alisema Qatar ina haki ya kujibu shambulizi hili la wazi, akiita shambulizi hilo wakati muhimu kwa eneo hilo. Lakini aliongeza, hakuna kitachotuzuia kuendelea na jukumu hili la upatanishi kwa masuala yote tofauti yanayotuzunguka katika eneo hili. Doha ndio mshirika mkuu wa Marekani ambaye ni mwenyeji wa kambi kubwa zaidi ya Marekani katika eneo hilo. Imekuwa mwenyeji wa ofisi ya kisiasa ya Hamas tangu mwaka 2012 kwa baraka za Marekani. Ikulu ya White House ilisema Rais Donald Trump hakubaliani na uamuzi wa Israeli wa kuchukua hatua za kijeshi katika ardhi ya mshirika wake Marekani, na aliionya Qatar mapema kuhusu mashambulizi yanayokuja. Qatar ilikanusha kupokea onyo la awali ikisema iliarifiwa na Marekani baada tu ya mashambulizi kuanza. Sasa hiyo ni taarifa ambayo inakwenda kugongea msumari kuwa Qatar itaendelea, na zile taarifa zilikuwa zimetolewa awali kuwa Qatar huenda ikajitoa. Hii taarifa inaweza ikaondoa kabisa kuwa Qatar wataendelea na usuluhishi ambao wamekuwa nao. Jana nilizungumza kuhusu nchi za Ulaya na nchi za Magharibi, nikasema kuwa sidhani au sitegemei kuona nchi za Magharibi zikilani lile tukio, lakini imekuwa kinyume kabisa. Ajabu, wameni caught wrong nilichokisema, kuwa sikutegemea kusikia nchi kama Uingereza, nchi kama Ufaransa, nchi kama Italia kulani lile tukio na kukerwa kama walivyodai wao, wamekerwa na lile tukio. Sasa hili ndilo lililosababisha kile nilikizungumza kabla. Taarifa iliyotolewa baadaye, unajua mazungumzo yetu yalikuja kabla ya live event iliyofanywa na Karoline Leavitt, msemaji wa White House. Alifanya press conference na waandishi wa habari, lakini mazungumzo yangu mimi yalikuwa yamejikita kabla sijazungumza, yani kabla Leavitt hajazungumza. Sasa mimi nilizungumza kabla, lakini alizungumza jana na vyombo vya habari. Lakini pia Trump alihojiwa baadaye akazungumza na akaahidi kuwa leo atakuja na taarifa kamili. Kama ulimsikia Leavitt alichokisema kuwa Marekani, Donald Trump alimpigia simu waziri mkuu wa Qatar kumhakikishia kuwa Marekani ilikerwa na lile tukio na Marekani haikuwa ikifahamu lolote kuhusu lile tukio na haijashiriki kwa namna yoyote. Lakini kauli ile, na nimeona imeprintiwa na vyombo vya habari kadhaa, kuwa amemhakikishia kuwa tukio kama lile halitokuja kujitokea tena, kujirudia tena katika nchi yake. Na vyombo vya habari vya Qatar naona wamelikariri sana hilo kuwa Marekani, Trump ameahidi kuwa tukio lile halitokuja kujirudia tena katika ardhi ya Qatar. Nadhani ndio wamesema hivyo. Lakini Qatar ikakanusha Lililozungumzwa na Trump na kilichozungumzwa na Karoline Leavitt kuwa Marekani baada ya kujua ile taarifa, Marekani iliamua kuijulisha Qatar. Kwa hiyo taarifa Qatar walikuwa na taarifa kabla. Nadhani wakachukua ile ya Irani kuwa tuliwapa taarifa kabla, na Trump alisema walitupa taarifa kabla tukajiondoa. Hiyo alisema vile. Lakini Qatar wanakanusha, wanasema kuwa hatukuwa na taarifa yoyote ambayo Marekani alitupasha. Marekani walitupasha taarifa wakati tayari mashambulizi yanatokea. Watu 6 wameuawa akiwemo mtoto wa Khalil al-Hayya. Nadhani kwenye hili unaweza ukaona nadharia moja ya kujifunza. Hamas walifahamu kuwa lolote linaweza kutokea, ndio maana hawakuwa haraka haraka kwenda kwenye hili tukio. Walitanguliza kama vile safisha njia, na ndio hiyo ilo ikatokea kuwa watu wengine wakachomoka kwa sababu ya hilo, lakini wao hawakuwahi kwenda. Lakini hili bado linaleta maswali na mashaka kwa kauli iliyotolewa na Marekani kuwa je, ni kweli Marekani hakuwa anafahamu hili? Nilikuwa nasoma taarifa moja ya imeandikwa na Al Arabiya. Ndakusomea. Inasema hivi: Rais Donald Trump alikerwa na tukio la Netanyahu siku ya Jumanne baada ya Israel kufanya mashambulizi nchini Qatar ikiwalenga maafisa wa Hamas, huku akisisitiza kuwa hakuhusika katika shambulio la mshirika mmoja wa Marekani dhidi ya mwenzake. Trump hakuarifiwa mapema kuhusu shambulizi la Israel dhidi ya taifa hilo la Ghuba ambalo ni dalali muhimu katika mazungumzo kati ya Israel na Hamas juu ya kumaliza vita vya Gaza na kufanikisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Kipalestina. Sijafurahishwa na hali nzima, Trump aliwaambia waandishi wa habari wakati wa matembezi ya nadra kwenye mgahawa wa Washington. Tunataka mateka warudi, lakini hatujafurahishwa na jinsi ilivyotokea. Shambulio la Israel dhidi ya Doha haliwezi kuwa nyeti zaidi, kwani Qatar pamoja na jukumu lake katika mazungumzo ya Gaza ni nyumbani kwa kambi kubwa ya anga ya Marekani na ilimkaribisha Trump wakati wa ziara yake Mashariki ya Kati mapema mwaka huu. Doha pia hivi majuzi iliipatia Marekani ndege ya kifahari ya Boeing 747-8 ili Trump atumie kama ndege ya rais, hatua iliyozua maswali makubwa ya kimaadili. Dola milioni 400 walitoa kabla ya ule uwekezaji wa 1.2 trillion. Yes. Huu ulikuwa uamuzi uliotolewa na Waziri Mkuu Netanyahu, haukuwa uamuzi niliofanya, alisema Trump katika chapisho kwenye mtandao wake wa ukweli. Ninaiona Qatar kama mshirika mwenye nguvu na rafiki wa Marekani na ninajisikia vibaya sana kuhusu eneo la mashambulizi, alisema, ingawa aliongeza kuwa kuwaondoa Hamas bado ni lengo linalostahili. Katika taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa ilikaririwa ile iliyotolewa mapema na katibu wa habari wa ikulu wa White House Karoline Leavitt, Trump aliyekuwa ameangazia uharibifu unaowezekana kwa juhudi zake za kumaliza vita huko Gaza. Kulipua kwa mabomu moja kwa moja ndani ya Qatar, taifa huru na mshirika wa karibu wa Marekani ambayo inafanya kazi kwa bidii, kwa ujasiri, kuchukua hatari na sisi ili kuleta amani, haiendelezi malengo ya Israeli au Marekani, alisema Trump. Rais wa Marekani alikuwa katika uchungu kueleza kwamba Washington ilishikwa na mashambulizi ya Israel bila kujua, yani iliingizwa bila kujua. Alisema ikulu ya White House iliarifiwa na wanajeshi wa Marekani kwamba Israeli ilikuwa inashambulia Hamas ambayo kwa bahati mbaya sana ilikuwa katika sehemu ya Doha. Mara moja nilimwelekeza mjumbe maalum Steve Witkoff kuwafahamisha Qatar kuhusu shambulio lililokuwa linakuja ambalo alifanya. Hata hivyo, kwa bahati mbaya alichelewa sana kuzuia shambulizi hilo. Rais wa Marekani alisema alikuwa amezungumza na Netanyahu baada ya tukio hilo na kujaribu kuweka mtazamo chanya juu ya jambo hilo. Waziri mkuu aliniambia kuwa anataka kuleta amani. Ninaamini tukio hili la kusikitisha linaweza kutumika kama fursa ya amani, Trump alisema. Leavitt aliwaambia waandishi wa habari hapo awali kwamba Trump alikuwa amempa Netanyahu ujumbe wa wazi kuhusu wasiwasi wake. Karipio la Trump dhidi ya Netanyahu halikuwa jambo la kawaida, kwani rais huyo wa Marekani amempa kiongozi huyo wa Israeli karibu uungaji mkono tangu arejee katika ofisi ya Oval mwezi Januari. Huku Qatar ikilalamika kuhusu shambulizi hilo, Trump alisema sasa amemwagiza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kukamilisha makubaliano ya ushirikiano wa kiulinzi na Doha. Trump aliongeza kuwa amemhakikishia amiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani katika simu kwamba jambo hilo halitotokea tena katika ardhi yao. Doha hapo awali ilisisitiza kuwa haikuwa na onyo la shambulizi hilo. Simu iliyopokelewa kutoka katika ofisi afisa wa Marekani ilikuja wakati mlipuko ikisikika kutoka kwa shambulizi la Israeli huko Doha. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar Majid Al-Ansari aliandika kwenye mtandao.
Digital, haki na ukweli.